Asasi ya Bunengi ilianzishwa na kampuni ya ujenzi na uchimbaji wa madini iliyomilikiwa na kuongozwa na wanawake, ikiwa na lengo la kuwashirikisha wadau mbalimbali katika juhudi za kuwawezesha wasichana wanaosoma shule kusomea masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu, lengo likiwa kuwawezesha wanawake kujikita katika shughuli za kisayansi ambazo ni msingi muhimu wa maendeleo. Katika juhudi hizo, Bunengi kwa kushirikiana na asasi ya kimataifa ya CRDF imewakutanisha wake wa marais mjini New York, Marekani, na kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete, ambaye katika hotuba yake, licha ya kupongeza juhudi za asasi ya Bunengi kuwawezesha wasichana shuleni kubobea katika sayansi, amekiri kuwa kumekuwa na changamoto lukuki zinazokwamisha maendeleo ya wanawake, zikiwemo mila na utamaduni wa kuwaozesha badala ya kusoma, kupata ujauzito wakiwa shule na kuwanyima fursa za kushiriki katika uchumi. Na kutokana na haya yote, akatumia mkutano huu kuwasihi wake wa marais wa Afrika kuongoza juhudi za kuwawezesha wasichana kusomea sayansi.
First ladies working with the ministries of
Nyie wake wa marais mnapaswa kushirikiana na wizara za elimu, kutembelea shule, kuhamasisha wanafunzi kusomea masomo ya sayansi, na mwambie wanafunzi kuwa masomo ya sayansi sio magumu kama wanavyodhani.
visiting schools, encouraging girls to just encourage them to opt for science subjects. And they are not that difficult, because some of these are notions.
Aidha, Rais Jakaya Kikwete, ambaye washiriki wa mkutano huu wamemsifu kwa juhudi zake za kuwawezesha na kuwapa fursa wanawake, pia akaeleza jinsi Tanzania ilivyochukua hatua madhubuti za kuwezesha mazingira ya wasichana kusomea sayansi kwa kuongeza shule za sekondari za kata na kujenga maabara, kupanua uwigo wa wanaosomea sayansi katika vyuo vikuu na kada nyingine za sayansi, japo amekiri kuwa bado idadi ya wanawake kutumia fursa hiyo ni ndogo.
Even though the number of enrollment of science students has increased from 32,899 in 2008 to 51,840 in 2012, the number of female students has not increased significantly.
Pamoja na kwamba kumekuwa na ongezeko la wanafunzi wanaosomea masomo ya sayansi kutoka 32,899 mwaka 2008 hadi kufikia wanafunzi 51,840 mwaka 2012, lakini idadi ya wasichana haijaongezeka kwa kuridhisha sana, kwani katika vipindi hivyo imeongezeka kutoka 5,622 hadi 16,241.
Between 2008 and 2013, there has been an increase of 5,620 female students, which is about 2.4% out of the 51,840.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mwenyekiti wa asasi ya Bunengi Savannah Mazia na wasemaji wengine wakiwemo mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Dr. Nkosazana Zuma, mke wa rais wa Afrika ya Kusini Bongi Ngema Zuma, wamesisitiza kuwa kuna haja kwa wadau mbalimbali duniani kuunga mkono juhudi za kuwawezesha wasichana kusomea sayansi, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watakuwa wamewawezesha wanawake kushiriki katika maendeleo ya kiuchumi, kwa kuwa maendeleo ya sasa yanaongozwa na sayansi.
To not use a part of our resources, to not
Savannah Mazia anasema kama hatutatumia rasilimali zetu tulizonazo kuwasaidia wanawake, itakuwa ni biashara ya kipuuzi tunayoifanya, kwa sababu wanawake hawatakuwa na uwezo wa kuchochea uchumi wala kutumia pesa ipasavyo.
business strategy operation, because women are going to be able to activate, women are going to be able to use money effectively.
It will be solidly meaningful when all deals involving our natural resources such as oil, gold, diamonds, platinum, and agricultural produce feature women as beneficiaries and a critical part of deal.
Mama Bongi Zuma naye anasema itakuwa na maana kama tutatumia rasilimali zetu kama gesi, mafuta, dhahabu na madini mbalimbali kuwawezesha wanawake na kuwafanya wanufaika muhimu.
As Africans, we should continue to focus on African solutions for African problems, of course, within the global context.
Gerson Msigwa, TBC, New York.